Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kusikia neno la Mungu. Maana Biblia inatuambia kwamba yote itapita lakini neno la Mungu litadumu milele. Na ndiyo maana nafasi ambapo huko ndakusitu unipatie masikio yako kwa muda mchache usikie ile ambayo Mungu alikusudia kusema nawe mchana wa leo. Amen, amen. Bila kukawia, nimetoa shukrani zangu kwa Mungu ambaye aliwezesha tena kufika mahali hapa. Mungu apewe sifa. Vile vile shukrani zangu za pili nimezitoa kwa baraza ya wazee ambayo iliona vema nisimame mbele ya watoto wa Mungu. Mungu awabariki baraza. Shukrani zangu za mwisho nazitoa kwako wewe ambao uliacha yote ukajitahidi sana ukafika hapa kwa ajili ya kusikia maneno ya Mungu. Mungu akubariki. Amen, amen. Kwa hiyo tuko na somo yetu ya mfupi sana ambayo inasema Mungu atakupigania vita na wewe utanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema Mungu atakupigania vita na utanyamaza kimya. Inawezekana wewe somo ya leo kosa haina pale juu kwa maisha yako juu hauna vita. Lakini ningeomba Mungu sana kufungue macho angalie vita ambayo uko napitia. Maana niko naangalia wakati ambapo Gehazi anaangalia maadui wanakuwa wengi sana. Wakati ambapo anamwendea Elisa, Elisa akapiga magoti akaambia Mungu, Mungu fungua Elisa macho aone, kwa maana wale wenye tuko nao ni wengi kuliko wale ambao yuko nawaona. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wewe asubuhi ya leo naambia tu Mungu akufungue tu macho, utazame vita ambayo uko nayo. Maana hakuna yule ataniambia kwa hapa lakini hana vita. Ile tu wakati ambapo uliamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ukaanza vita na shetani. Na ndio maana najua kupitia hii somo ya siku ya leo kuna kitu kikubwa ambacho Mungu atafanya ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na msomaji ambaye kuna Biblia ya Kiswahili atatukamatia kitabu cha Kutoka ama Exode chapitre 14 verset 14, verset 13 mpaka 17 yake. Kutoka 14 mstari wake wa 13 mpaka 17. Tutasimama sote kwa kuliheshimu neno la Mungu.
Tusimame tuheshimu neno la Mungu tukisoma ndani ya kitabu ya Kutoka 14:13 yake hadi 17, tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu muone wokovu wa Bwana ambao atawafanyizia nyinyi leo, kwa maana Wamisri ambao mliwaona leo hamtawaona tena hata milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, kwa nini unalia kwangu? Sema na wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe nyanyua fimbo yako na nyosha mkono wako juu ya bahari uitenge. Na wana wa Israeli wakakwenda katikati ya bahari kwa nchi kavu. Nami natazama, nitafanya mioyo ya Wamisri migumu, na wataingia nyuma yao, na nitajipatia heshima juu ya Farao na juu ya jeshi lake lote, juu ya magari yake na juu ya wapandaji farasi wake. Amen.
Amen. Tutaketi. Keti kwa nafasi yako. Ndugu mpendwa, tunasema kwamba tuko na teme ambayo inasema Mungu atakupigania vita na utanyamaza kimya. Na kama vile tuko nasikia ndani ya kitabu cha Kutoka, tuko nasikia ni habari za wana wa Israeli. Na ukianzia kwa ile Kutoka 12 mstari wake wa 29, Biblia inatuambia kwamba wakati yote ambapo wana wa Israeli walikuwa wanapiganisha Farao aachilie waende kwao, Farao alikuwa anatia moyo mgumu ya kuachilia. Lakini wakati ambapo Mungu alitenda pigo, Biblia inasema kwamba Mungu akaua watoto wote wa kwanza wa wana wa Misri. Na wakati Mungu alipomaliza kuua watoto wa kwanza wa wana wa Misri, Biblia inasema kwamba katikati ya usiku, na wakati ule ambao Farao analamuka na wasunja wake na wazee wa mji, wanaangalia mji mzima. Biblia inatuambia kwamba kila nyumba ilikuwa na mauti. Kila nyumba ilikuwa na kilio ndani ya Misri. Na wakati ambapo Farao aliona jinsi mambo yamekuwa nguvu, Sema kwamba Farao akaita Musa na Haruni, akaambia Musa na Haruni, akawaambia mkusanye wana wa Israeli wote na muende sasa, maana tunaona yale ambayo Mungu yuko anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikwambia kwamba kuna kitu ambayo Mungu ataifanya ndani ya kambi ya maadui zetu ambayo itashurutisha maadui kuacha vyote walikuwa navyo, wanatulibelea, tunaendelea mbele pamoja na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba wakati Farao anaambia wana wa Israeli waondoke, Biblia inasema Musa akakusanya wana wa Israeli wote, akawaambia mchukue na vitu vyenu vyote, hata kitu yenu mwa msiache na muondoke. Napenda sana Farao kwa kuwa alikuwa anatesa wana wa Israeli, lakini alikuwa anajua Mungu ambaye yuko naye. Kwa kuwa aliambia Musa, mwende kisha na mimi mfanye nini? Na mimi mnibariki. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wana wa Israeli walipoondoka, Biblia inaniambia pale ya kwamba Mungu akawapatia kibali mbele ya watu, mbele ya macho ya wana wa Misri. Walikuwa wanawalomba vyombo vya dhahabu na wanawapatia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakupigania vita na kupatia na kibali mbele ya maadui zako. Wana wa Israeli wako walomba wa Misri, vyote viko na walomba viko na wapatia. Juu ya pigo yenye Mungu aliwafanyizia. Na Biblia inaniambia kwamba wakati wana wa Israeli wanaondoka, Biblia inasema kwamba Mungu akaambia Musa, angalia sasa Musa, ndaweka moyo mgumu ndani ya Farao na atawafuata nyuma. Biblia inaniambia kwamba wakati wana wa Israeli walipoondoka, wanaanza safari yao, wakati wako wanaondoka, wanafika karibu ya Bahari Nyekundu, wako katika njia. Biblia inasema kwamba Farao na washauri wake wakajua kisi walifanya makosa kuacha wana wa Israeli. Na wakati walipoona kisi walifanya makosa, wakachagua magari, wakachagua wajeshi, wakachagua na mafarasi mbalimbali. Wakasema twende sasa tukutane wana wa Israeli, kwa kuwa watakuwa wanakwama ndani ya jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nyingine ambao maadui zako wanashimamaka, wanaweza kwa akili zao watakufuata, watakutana kule mbele, lakini kwa kuwa uko na Mungu watakuya, lakini hawatafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia kwamba wakati wa Misri wanafuata wana wa Israeli, Mungu akawaambia wana wa Israeli, msiogope, maana ndafanya nini? Ndafanya wingu ambayo itakuwa natembea juu yenu mchana kwa kuongoza katika njia, na usiku naweka wingu wa moto ambao utatembea nyuma yenu kwa ajili ya kuangazia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba wakati wana wa Israeli walipokaribia, wana wa Misri wanakaribia wana wa Israeli mahali ambapo walikuwa wanajenga kambi, Mungu akajifanya kitu kikubwa. Neno la Bwana anaambia kwamba Mungu akasimamisha nguzo ya moto ambayo ilitenga wana wa Israeli na wa Misri. Farao na jeshi lake wako wanaona wana wa Israeli, lakini Mungu anaweka nguzo ya moto, wako wanawaona, lakini hawana uwezo wa kuwagusa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wengine ambao maadui zetu wanawazaka, wanatumikisha akili zao zote, lakini Mungu anaruhusu maadui watuone, lakini anaima nguvu za kutugusa. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie kisi Mungu alipatia maadui zako nguvu za kuona, lakini akawaima nguvu za kukugusa. Maana kama tungana naishi kwa kuwa Mungu aliweka mkono wake juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 13, njoo Musa yuko anaambia wana wa Israeli. Wakati wana wa Israeli wanaangalia nyuma, wanaona Farao na jeshi lake. Wanaangalia mbele, wanaona bahari. Wanaangalia ngambo na ngambo, milima ilikuwa inasimama. Wanasema maraba tunakufia hapa. Musa akaambia wana wa Israeli, msiogope, simameni imara muone wokovu wa Mungu ambao atawafanyizia ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini Musa aliambia wana wa Israeli wasiogope? Musa alikuwa anajua kwamba mahali pote ambapo hoga inaingia, na Biblia inatuambia kwamba hoga ni mashaka ya imani. Mashaka ni adui ya imani. Amen, amen. Alijua kwamba wakati wote wana wa Israeli wakiogopa, hakuna nafasi kwenye tutafika. Napenda sana Daudi ndani ya kitabu cha Zaburi 23 mstari wa kwanza kunatuambia kwamba Bwana ni mchungaji wangu na sitaogopa kitu chochote kile. Lakini wana wa Israeli walikosa ufunuo wa kujua Bwana yeye ni mchungaji wangu, na mahali pote ambapo niko nachungwa na Bwana hakuna mtu ambaye yuko na uwezo juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda sana Daudi kwa maana tena ndani ya kitabu yake cha Zaburi 23 mstari wake wa 5, Tengenezea meza mbele ya maadui zangu. Napenda tena Samuel, ndani ya kitabu cha Samueli, Samueli wa pili sura yake ya 9 mstari wake wa 6. Niko naangalia habari za Mefibosheti. Mfalme Daudi anasema ya kwamba eske kuna mtu wa nyumba ya Sauli nimtendee mema kwa ajili ya Yonathani? Kulikuwa mtu mmoja anaitwa Siba. Siba akasema kuko mmoja ambaye ni kilema. Siba anakritikia Mefibosheti, lakini wakati mfalme alisema mulete Mefibosheti, akatengenezea Mefibosheti meza mbele ya Siba ambaye alimkritike. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote ambao wako na kukritike, Mungu atakutengenezea meza mbele yao. Na Mungu hataruhusu baraka zako wala zipatie mbali. Ni hapa hapa kwenye duka la kudharau, ili wale wote ambao walikuwa na kudharau waone mkono wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vita ambayo unapitia iko vita yako. Maana vita wana wa Israeli walikuwa wanapigana, haiko wao ndio walikuwa wanapigana vita, lakini Mungu ambaye alikuwa anapigana vita. Biblia inasema kwamba ndani ya kitabu cha Kutoka 14:14 yake, ndio Musa yuko anaambia wana wa Israeli, ase Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ile yote ambayo Mungu atakupigania na wewe utanyamaza kimya, kwa nini uende unajiswali maswali mengi? Achia Mungu vita. Kitu ambacho kinatushinda sisi Wakristo wa leo ni kuachia Mungu vita. Kuliko tupatie Mungu vita pigana, tunapenda tujipiganie sisi wenyewe. Mungu akikuacha ujipiganie hakuna kutafika. Lakini asubuhi ya leo jifunze kuachia Mungu vita. Maana vita haiko yako, lakini vita ni vya Mungu. Na Biblia inatuambia kwamba vita yetu si haiko ya mwili na damu. Amen, amen. Achia Mungu vita yako asubuhi ya leo. Yeye ndiye apambane. Maana wana wa Israeli kwa nguvu zao wenyewe hawangelishinda wale ambao ni wana wa Misri, hawangelishinda Farao. Lakini Musa akawaambia, Bwana atawapigania nyie na nyie mtanyamaza kimya. Ina maana kwamba wana wa Israeli hawatapigana, lakini mtu ambaye atapigana ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Musa alikuwa anafunua kujua kwamba hakuna nafasi Mungu alishawahi shindwa. Kila vita yote Mungu anapiganaka anatokaka mshindi. Na ndio maana aliambia wana wa Israeli wanyamaze kimya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi asubuhi ya leo kama vile mtumishi wa Mungu niko nasimama kwenye madhabahu hii, niko nakutangazia nyamaza kimya na vita yako iachie Mungu, na Mungu aipigana, utaona ushindi pale mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya hiyo hiyo sura, hiyo kitabu cha Kutoka 14:15, Mungu kwa Musa anaambia wana, Mungu anaambia Musa, sema na wana wa Israeli waendelee mbele. Na wewe Musa nyanyua fimbo yako uende utenge maji. Kwa nini Mungu anaambia Musa ambia wana wa Israeli waendelee mbele? Mungu alijua ya kwamba wana wa Israeli wakirudia nyuma wataingia ndani ya kambi ya Wamisri. Lakini kwa akili ya wana wa Israeli walikuwa wanaangalia mbele, wanaona bahari nyekundu. Na kwa akili zao walikuwa wanajua ndani ya hiyo bahari nyekundu ndio watakufia. Kwa wakati wengine tunaona nafasi kwenye tutakufia. Kwa akili zetu tunajua pale ndio tutakufia. Kumbe kwa akili ya Mungu ni pale ndio tutaponea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Musa, ambia wana wa Israeli waendelee mbele. Wana wa Israeli wako wanaangalia bahari nyekundu. Musa yuko anawaambia waendelee mbele. Kumbe kwa ufunuo Mungu alikuwa anapenda kuwaambia, mimi niko Mungu ambaye napasuaka njia mahali ambapo hakuna njia. Mahali wewe mwana wa Israeli hauna njia, mimi Mungu niko na uwezo wa kutoboa njia ile fasi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu ambaye anapasuaka njia mahali kwenye hakuna njia. Na ndio maana aliambia wana wa Israeli muendelee mbele. Napenda sana mwimbaji ambaye anaimba kwamba uendelee mbele, maana pale mbele kuko malipo yako. Na Mungu alijua kwamba wana wa Israeli wakitoka tu wanaendelea tu mbele, pale ndio Mungu atawamalizia vita yao ambao walikuwa nao na Farao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini usiachie Mungu vita yako, Mungu aipigane? Sijaona adui uko naye ambaye anashinda Farao. Sijaona shida uko nayo ambayo anashinda wana wa Israeli. Wanaingia katika utumwa miaka 430 wako ndani ya utumwa. Lakini wako na shida ya mwaka mmoja. Uko na shida ya kulipa nyumba. Uko na shida ya magonjwa ya miezi mbili. Hata nikwambia kwamba tuko na Mungu. Yeye ambaye aliondoa watu ambao walikuwa utumwa katika miaka 430, atasimama siku ya leo Lomba kitu. Bwana Yesu asifiwe. Inakulomba tu uweke matumaini yako kwa Mungu. Na wakati wote ambapo utaweka matumaini yako kwa Mungu atafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambao tunapoteza matumaini, ndio shetani anakia tudanganya tutosha. Anajua vile Mungu atatufanyia kesho anatosha pembeni. Haleluya. Hata nikwambia kwamba kuko mtu ambaye anaweza kusaidia leo, lakini kesho anaangamiza maisha yako. Lakini mtu ambaye anaweza kusaidia na kesho hata kuangamiza ni Mungu peke yake. Haleluya. Maana Yusufu, Joseph alipokea wana wa Israeli Misri, lakini baada ya Joseph kufa wakaingia ndani ya utumwa, lakini Mungu angeliwapokea hawangeliingia katika utumwa. Haleluya. Acha nikwambia kwamba Mungu atakupokea na wewe hautaingia tena katika utumwa. Na Mungu akipokea mwanadamu haukamatake tu wewe peke tu, anakamataka shida zako. Na ndio maana anatuambia kwamba mleta mizigo yenu yote nami nitawapumzisha. Haleluya. Kwa nini uko na mizigo yako haupendi patia Mungu akupumzishe? Kwa nini uko na shida ambazo haupendi achia Mungu? Kama ni njaa ndio inatesa maisha yako, letea Mungu na Mungu akupumzishe. Maana kuna yule alikuwa mbele ya Mungu akarudi kama alivyokuja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alituachia mamlaka ya kufanya miujiza mikubwa yote ile ambayo tutaweza fanya, lakini imani zetu zinakuwa ndogo. Na ndio maana nakusia asubuhi ya leo mpendwa, pandisha tu ngazi ya imani na ujue ya kwamba ili neno la siku ya leo kwa kitu yenye kitaacha maisha yako. Haleluya. Wakati Mungu yuko anaambia Musa, sema na wana wa Israeli waendelee mbele. Kwa nini Mungu anapata ufunuo wa kujua sema na wana wa Israeli waendelee mbele? Wana wa Israeli wako wanaangalia nyuma wanasema hapana. Musa, jua ulitosha Misri. Misri ulikuwa makaburi, ili ukiatuuia hapa. Vema ungelituacha kule Misri tumikie wale ambao ni wa Misri. Kuna watu ambao walishazoea mateso na wanaikamata kawaida. Wana wa Israeli walikuwa wanazoea utumwa na wakaiona ni kawaida, lakini mtoto wa Mungu, acha nikwambia kwamba utumwa ambao uko nao usione kawaida. Simama mlilie Bwana na Bwana kutosha ndani ya ile utumwa. Haleluya. Kuko watu wengine wanakamata umaskini kawaida. Kuna watu wengine wanakamata magonjwa ya jamaa. Anasema sisi tunakuwa na madiabete ndani ya jamaa, na anaipata naona tu ni kawaida. Mtoto wa Mungu, simama mwambie Mungu. Apiga hatua tena mbele, mwambie Mungu, Mungu nimepiga hatua. Sitaki vile vyote vya jamaa vikuwe na nguvu juu ya maisha yangu. Wana wa Israeli waliona utumwa kawaida. Hawakujua Mungu biko natembea naye. Na wewe inawezekana ungana kamata shida uko ndani kawaida, maana hujajua Mungu ambaye uko unatembea naye. Lakini niko nakwambia asubuhi ya leo, hakuna yule ambaye alimtegemea Mungu mtoto wake akalomba mkate barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ambao uko unategemea Mungu asubuhi ya leo, hakuna siku mtoto wako ataombaka ombaka njiani. Kwa kuwa kuko Mungu anayepana heshima. Mungu anaambia Musa, endelea mbele Musa, upige fimbo juu ya bahari. Musa anaendelea mbele. Biblia inasema kwamba Wamisri wako wanaona wana wa Israeli lakini hawana uwezo wa kuwagusa. Musa anapiga fimbo juu ya bahari. Biblia inasema kwamba usiku ule mzima Mungu akatenga maji. Moja ikaenda ng'ambo kwa ng'ambo na nyingine ng'ambo kwa ng'ambo. Njia ikakuwa wazi ndani ya bahari. Bwana Yesu asifiwe. Ni miungu gani ile ambayo inaweza bahari isipokuwa Mungu wa mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ambaye ana uwezo wa kupasua bahari, wana wa Israeli wanapita. Kwa nini Mungu asipasue bahari ambayo inasimama mbele zako na upite? Na wakati ambapo Mungu alipopasula bahari, Mungu akaambia wana wa Israeli, ondokeni sasa muende. Na wakati mtaenda, ile moyo wa Misri naifanya kuwa mgumu na watawafuata nyuma. Na wakati wana wa Israeli wanaingia katika bahari, wanavuka bahari, wanaendelea, wanafika mwisho wa bahari. Wamisri nao wanaingia ndani ya bahari. Mungu akaambia Musa ya kwamba, Musa, simama sasa, piga tena ile fimbo na maji ifungane. Na wakati wa Misri walipoingia katika bahari, Mungu akafunga bahari. Bahari ikafanya nini? Ikameza Farao na wajeshi wake wote na vyote vyote ambavyo alikuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe. Tupate wapi Mungu ambaye anayefanya ushindi kama na hiyo? Farao anatesa wana wa Israeli miaka 430, lakini kwa saa moja Mungu anawapasulia njia na anaangamiza maadui zao wote. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unayempenda Mungu sana, Hata nikwambia kwamba Mungu hatapiga tu maadui zako ya kawaida, lakini atawaangamiza tena. Na ndiyo maana niko napenda sana Musa. Ndani ya kitabu iko nasema ya kwamba Wamisri ambao mko naona leo, kesho hamtawaona tena. Na ndiyo maana niko nakwambia maisha yako, shida zile ambazo uko unaziona leo, kuna wakati utazitafuta na hautazipata tena.
Amen.
Kuko wakati wa Israeli walitafuta Wamisri hawakuwaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wewe kesho unatafuta ile shomasho uko nao unaikosa. Ile upangaya nyumba utaitafuta unaikosa. Ile umaskini na njaa ile magonjwa ambayo uko nao utaitafuta unaikosa. Kwa kuwa tuko na Mungu ambaye anatembeza watu ndani ya bahari, yuko na uwezo wa kupitisha pale wewe akili zako zilikuwa zimefika mwisho, pale wewe mafikiri yako yalikuwa yamekatika, pale ulikuwa umekata matumaini, ndio kwa Mungu anakuja anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mu maisha yetu kama hatuyafika mwisho, Mungu hawezi tusaidia. Mungu aliona wana wa Israeli wanafika mwisho. Wanajua tukiingia mumai tunakufa. Tukirudia nyuma tunaingia ndani ya adui. Ngambo milima inashimama, lakini kwa kuwa kwa Mungu ambaye anatetea kwa wakati ya mwisho, akajitokeza akafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inaniambia kwamba wana wa Israeli wakaenda muimbia Mungu wimbo wa shangwe, wakiimba kwamba Mungu ni Mungu ambaye ni Mungu mwenye nguvu, ambaye anaangamiza Farao na jeshi lake. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambia kwamba ile fasi uko nayo utakufia. Asubuhi ya leo ndio fasi kwenye Mungu atajitokeza. Ile fasi kwenye ulikuwa unaona mateso yako yanazidi, ndio fasi kwenye Mungu atakia kutosha ndani ya mateso. Bwana Yesu asifiwe. Kitu tu ambacho kinatutenga na Mungu ni dhambi. Lakini ukiishi maisha ya bila dhambi, hata nikutangazia kwamba miujiza kwako ni haki yako. Haleluya.
Amen.
Miujiza ni haki yetu. Utajiri ni haki yetu. Tutembee tu vizuri jinsi Mungu anapenda. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wakati walikuwa Misri, walikuwa wanaona kama vile wakibakia katika utumwa, hawana haki ya kuwa huru. Lakini Mungu akajitokeza kuambia wana wa Israeli, niliwachagua nikawapia nchi ya ahadi kuanzia kwa baba yenu, na kuanzia leo hamstahili tena kuwa watumwa, kuwa mko watoto wa ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikwambia kwamba haustahili tena kuwa mtumwa. Wewe uko mtoto wa ahadi. Wewe uko mtumwa, uko wa ahadi. Tulipewa ahadi na Yesu Kristo ya utawala. Mahali pote ambapo utapita utatawala.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Fasi yote kwenye utatia mguu yetu, tutakuwa tuko na tawala. Napenda sana ndani ya kitabu cha Waroma. Paulo anaandikia Waroma, anaambia Waroma nini? Je, Bwana akiwa upande wetu, ni nani yule atakuwa juu yetu? Je, ni Farao ndio atakuwa juu yetu? Ni Goliathi atakuwa juu yetu? Ni njaa atakuwa juu yetu? Ni mateso atakuwa juu yetu? Ni ukosefu utakuwa juu yetu? Na kutangazia asubuhi ya leo, Bwana ni upande wako. Hakuna shida itakuwa juu yako. Hakuna yule ambaye atasimama upande wako. Na Mungu anakuweka tena kupatia tumaini ya kuishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda sana ndani ya kitabu cha Isaya sura yake ya 40 na sura yake ya 54 mstari wa 17. Ndio Isaya iko naambia nini? Iko naambia wana wa Israeli. Anaambia kila silaha yote ile ambayo itachongwa kwa ajili yenu haitafanyikiwa, na kila ulimi yote ambayo itasimama nyinyi mtakuhukumu ile ulimi. Napenda sana Kifaransa kile mnatuambia kwamba toute arme forgée contre nous sera nulle sans effet. Haleluya, haleluya. Kila silaha ilichongwa juu yako haitafanikiwa asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kila silaha yote ambayo ilichongwa juu yako haitafanikiwa. Kisha napenda sana huyu mwandishi anasema ya kwamba hiyo ndiyo urithi ya watumishi wa Mungu. Je, hapa kwa watumishi wa Mungu? Najua sote tuko watumishi wa Mungu. Chapa makofi, shangwe na vigelegele. Bwana anatuambia hata silaha zichongwa hazitafanikiwa. Kisha anatuambia kwamba hiyo ndio urithi ya watumishi wa Mungu na haki yao inatoka kwa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema vile.
Hallelujah.
Wewe ukizarau mtumishi wa Mungu, mjakazi wa Mungu, inakuona haki yao inatoka kwa Mungu. Soma ndani ya kitabu cha Isaya. Ndio kwenye iko natuambia vile. Bwana Yesu asifiwe. Wakati yote ambapo ulimi zote zinashimama, hazitafanya nini? Hazitafanikiwa. Kwa kuwa Mungu atupatia uwezo. Hata maadui zako walale kuzimu miaka 4. Kwa kuwa Bwana Yesu asifiwe. Mungu atupatia uwezo na hakuna silaha yote ile ambayo itainuka kwa ajili yetu. Haleluya. Tuko ndani ya kitabu cha Kutoka 17 mstari wake wa 8. Kitabu cha Kutoka 17 mstari wake wa 8. Msomaji tusomee Kutoka 17 8 mpaka 16. 8 10 Kutoka 17 8 16.
Tunasoma Kutoka 17:8 hadi 16, tunasoma kwa jina la Yesu. Alafu Amaleki wakakuja wakapigana na Israeli kwa Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, utuchagulie watu na toka pigana na Amaleki. Kesho nitasimama juu ya kichwa cha kilima na fimbo ya Mungu mkononi mwangu. Hivi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Musa, Aroni na Huri wakapanda hata kichwa cha kilima na Amaleki. Na ilikuwa wakati Musa aliponyanyua mkono wake, Israeli wakashinda. Na wakati aliposhusha mkono wake, Amaleki wakashinda. Lakini mkono wa Musa ilikuwa mizito, wakatoa jiwe na kuliweka chini ya mikono ya Musa ilikuwa na akaketi juu yake. Aroni na Huri wakategemeza mikono yake juu, mmoja kwa upande mmoja na mwingine kwa upande mwingine, wala mkono yake haikusitasita hata jua liliposhuka. Yoshua akafadhaisha Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika maneno haya kwa ukumbusho ndani ya kitabu, kisha uyaseme masikioni mwa Yoshua, kwa kuwa nitaharibu kabisa ukumbusho wa Amaleki toka chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi. Akasema, Bwana amenipa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki tangu kizazi hata kizazi. Amen.
Amen. Pale kwa msomaji anamalizia anasema Bwana na hapa atakuwa na vita na Amaleki. Niko nakuambia kwamba Mungu atakupigania vita na utanyamaza kimya. Na vita yako haitakuwa yako lakini itakuwa ya Mungu. Haleluya. Wakati wana wa Israeli wanamaliza vuka bahari, Biblia inasema kwamba wanamaliza tosha maji ndani ya mwamba. Wakati wanafika katika mji ambao ni wa Refidimu, Biblia inasema ya kwamba Waamaleki wakajitokeza kwa ajili ya kupambana nao. Na Biblia inatuambia kwamba hao Waamaleki ilikuwa kizazi kikubwa sana ndani ya vita, walikuwa wagerie, kila vita walikuwa wanapigana sharti waishinde. Lakini wakati walipoinuka, Musa akaambia Joshua, Yoshua, chagua sasa watu na uende upigane na nani? Uende upambane na Amaleki. Kwa nini Musa anachagua Joshua? Joshua hakuwa askari wa kupambana vita, lakini kwa kuwa mateso yanatokea, na wakati ile ambayo mateso yanatokea maisha ya mtu, hautahitaji msaada kutoka mbali, lakini wewe pekee utajipigania, msaada utakuja na ulishapambana vita. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba Musa akaambia Yoshua, utaenda pigana na Amaleki, na mimi kesho asubuhi nachukua fimbo ya Mungu mkononi mwangu na napanda juu ya mlima. Na Biblia inasema kwamba wakati Musa aliponyanyua mikono yake juu ya mlima, wana wa Israeli walikuwa wanatatiza Waamaleki, na wakati mikono ya Musa inashuka, Waamaleki wanatatiza wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi tuliinua mikono ya wale ambao wanatuongoza? Ni mara ngapi wakati ambapo tuliinua mikono ya watumishi wa Mungu ili tuendelee mbele? Lakini taifa la leo tunashusha ndio mikono ile tuinue. Kuna mikono ambayo Mungu aliweka mbele yako ili wakati unapoinua mkono hiyo ushindi unaonekana ndani ya maisha yako. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba wakati mikono ya Musa ilipokuwa dhaifu ikalegea, Biblia inaniambia kwamba hao watu ambao ni Waamaleki wakapiga wana wa Israeli, lakini Haruni na Huri wakatoa jiwe. Wakaleta jiwe wakaambia Musa, ikalia hii jiwe. Kwa nini Haruni na Huri walitoa ile jiwe? Haruni walijua kwamba hata kama tutainua mikono ya Musa, Lakini akikuwa na shimama miguu itachoka. Lakini na vitu mtengenezee jiwe. Na kwa nini alikamata jiwe? Jiwe niko naiona ni stability ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya maisha yako kama huyo kwa stable hakuna kitu kitafanya. Kwa kuwa Haruni alijua kwamba kama Musa angana shimama hayakuwa stable hatapata ushindi, lakini na vitu mtengenezee jiwe ikale ili tupate ushindi. Kuwa stable ndani ya maisha yako ili Mungu akutendee. Stability inalipaka, ndugu mpendo. Leo wakujua kuwa sesera, kesho wakujue fasi fulani, kesho wakujue fasi fulani. Mungu anapokea na baraka zako anakutana hauko. Lakini Haruni alielewa ya kwamba pasipo stability utapata ushindi, na pasipo kutengenezea kiongozi wetu fasi ataketi, shia Israeli tutashindwa na Waamaleki watatukanyagia. Lakini tunapomtengenezea nafasi ya kuikala ndipo tutapata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inaniambia kwamba wakati Haruni na huyu walinyangula mikono ya Musa, Biblia inasema ya kwamba Israeli wakateketeza Amaleki. Na wakati walipowateketeza, Mungu akaambia Musa, maneno hiyo andike katika kitabu cha ukumbusho. Na akamwambia kisha urudie uiseme ndani ya masikio ya Yoshua, kwa maana kweli nitaharibu Amaleki toka chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anasema ataharibu Amaleki? Musa akaendelea akafanya nini? Akaijenga madhabahu ya Bwana, akaita jina yao Jehova Nisi. Kwa nini Musa alijenga madhabahu? Tukiangalia madhabahu ilikuwa ni nafasi ya kutolea Mungu sadaka. Kwa nini wewe wakati Mungu anakupigania vita haupendi toa sadaka ili Mungu aendelee kupigania vita? Musa alijua kwamba jinsi Mungu anatupatia ushindi, sharti tuijenge madhabahu yake hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu akaambia Musa, kuanzia leo Musa, ndakuwa na vita na Waamaleki kutoka kizazi hadi kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa ahadi kila yote atamgusaka, atakuwa na vita kizazi hadi kizazi. Na wewe ambao unaikala hapa, acha nikwambia kwamba uko mtoto wa ahadi ya Yesu Kristo, na kila adui atainuka juu yako, Mungu atapigana kizazi hata kizazi yake. Ule ambaye anakupiganisha kwa kuangamiza kizazi yake. Haleluya. Walipiganisha wana wa Israeli, Mungu akaangamiza kizazi ya Waamaleki, kizazi hata kizazi iko napiga vita. Bwana Yesu asifiwe. Tuko nasema kwamba vita uko napigana haiko yako. Mungu anaambia Musa, mie Mungu ndio nakuwa na vita na Amaleki, haiko wewe Musa. Na wewe vita yako haiko ndio utakuwa na vita, lakini Mungu ndiye mwenye atakuwa na vita. Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu tunakimbia, tunaingia katika kitabu cha Daniel sura yake ya 3 mstari wake wa kwanza. Msomaji hautasoma kwa kuwa muda unakuwa mchache. Tuko na sikia habari za Meshaki, Shadrach na Abednego. Biblia inasema kwamba mfalme Nebukadneza akaitengeneza sanamu ya dhahabu, akaiweka ndani ya mji, akasema kuanzia wakati yote taifa lote, akakusanya wale ambao wa conseiller, wa gouverneur, wale wa ministre wote, akasema wakati wafanye ibada ya sanamu hii, kila mtu wote wakati asikia ngoma zinalia, filimbi zinalia, vinubi vinalia, ni sharti aanguke na kuabudu hii sanamu ya dhahabu. Na habari zile zikatembea mji mzima. Na wakati walipopiga filimbi zinapiga, ngoma zinapiga, lakini watu wote wakaanguka chini kwa ajili ya kuabudu zile sanamu. Kukabakia watu watatu ambao hawakuabudu zile sanamu. Na hao watu tuko na Meshaki, tuko na Shadraka, tuko na Abednego. Biblia inasema kwamba wakati wapelelezi walipobebea mfalme habari, wakamwambia, ewe mfalme Dario, uishi milele. Ni wewe ndiye uliweka sheria kwamba wakati filimbi zitalia, vinubi vitalia, watu wote waanguke, waabudu sanamu. Na yule ambaye aabudu sanamu ataenda tupa katika nini? Katika tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda sana mfalme. Mfalme akawaza inawezekana niko nasemea Meshaki, Shadraka na Abednego bongo. Akasema muwalete. Wakati waliwaleta, mfalme akawauliza, je, Meshaki, Shadraka na Abednego mlifanyizia jambo hili makusudi? Na sasa kuanzia leo wakati mtasikia ngoma, mtasikia vinumbi, filimbi zinalia, ni sharti msianguke chini kwa ajili ya kuabudu sanamu ya fedha ya dhahabu ambayo niliweza kuisimamisha. Na wakati mfalme alipomaliza waambia vile, mfalme akawaambia, kwa kuwa sijaona Mungu Ambaye atawaokoa na mikono yangu kama mkikatala kuabudu miungu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie mtoto wa Mungu, hauko pale juu ya kuabudu miungu miungu, isipokuwa Mungu wetu mmoja ambaye ni muumba wa mbingu na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi yote utafika ambapo utakutana niko na Mungu mwingine. Mtoto wa Mungu, chapa njia zako, jiendee zako. Bwana Yesu asifiwe. Maana hao watu walikia chongea Meshaki, Abednego na Shadraki, wakajua kwamba wataangamiza. Lakini mfalme wakaambia mfalme, mfalme uishi milele, si hatustahili kuabudu ile sanamu, tuache Mungu wetu aliyetuumba. Biblia inasema kwamba uso wa mfalme kakunjamana. Na wakati uso wa mfalme ulikunjamana, Biblia inasema kwamba kaita wale watu ambao walikuwa wenye nguvu, washea ambao walikuwa mwingine. Akasema mkamate Meshaki, Shadraki na Abednego, mwafunge kamba. Biblia inasema wakawatoa mavazi yao wakawafunga nayo. Walipomaliza wafunga akasema, mwende sasa mkamate ile tanuru ya moto, muiwashe mara saba zaidi ya jinsi inakuwa kawaida yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema kwamba wakati walipomaliza washa ile tanuru, wakamata Meshaki, Shadraki na Abednego wakawatupa ndani ya tanuru ya moto. Lakini kitu ambacho kiliweza kunibariki, Biblia inasema kwamba wale watu ambao ni wasujaa wenye nguvu, wale ambao walienda tupa Meshaki, Shadraki na Abednego ndani ya moto, kwa kuwa moto ulikuwa unawaka sana, ikawaua pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikwambia kwamba Mungu ataua maadui zako, wale wote watakupiganisha vita, kwa kuwa wewe vita haiko yako, lakini vita ni ya Mungu. Wakati watapenda kuangushia ndani ya shimo, wao ndio wataangukia ndani ya shimo na wanafezeleka.
Amen. Atangukia ndani. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Ndio maana mimi nazoea ambia watu ya kwamba wakati utanitengenezea shimo, tengeneza mfupi, maana mimi najiswata wewe unadumbukia ndani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakati walipomaliza watupa mule, mfalme ako anapita pita anaangalia, anaona watu wanne ndani ya tanuru ya moto na walitupa watu watatu. Mfalme anaenda anaita wale wa conseiller, anawauliza, je, hatukutupa watu watatu mule na wanafungiwa? Wakonseye wakamwambia ndiyo mfalme. Mfalme akamwambia, sasa mbona niko naona watu wanne ndani ya tanuru na wanafunguliwa, wako wanatembea ndani ya moto? Na napenda sana mfalme akuwa akasema nini? Na ule wa nne yuko na sura kama vile mwana wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Acha nikwambia kwamba wewe Mkristo wa hii kanisa, Mkristo ambaye aliamini Mungu, hata kama adui yako anakupiganisha vita, haiko kusema hawajue Mungu wako. Wanajua Mungu wako, lakini wako nafasi ambayo ya kupiganisha vita. Haleluya. Kwa kuwa mfalme alikuwa anajua Mungu, alikuwa anajua mwana wa Mungu, lakini akapenda apige watu wa Mungu.
Haleluya.
Haleluya. Biblia inasema ya kwamba mfalme akasema, mbona ule wa nne mwenye tuko na mule anafanana mwana wa Mungu? Na kitu ambacho kilibariki moto ambaye inaangamiza watu ambao waliwatupa ndani ya tanuru, lakini yule waliingia ndani ya tanuru, nani mwenyewe anaona ukuu wa Mungu? Weka tu mkono wako yulu kama unaona mkuu wa Mungu. Weka mkono yulu na useme, Bwana nipigania vita yote maadui walipigana, yote maadui walifanya, wao waangamie na mimi niendelee mbele. Haleluya! Wote wakasema Mungu wako wataangamia na wao wanaendelea mbele. Yesu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme anakaribia mbele ya tanuru ya moto, anaita Meshaki, Abednego na Shadraki, mtoke ndani ya tanuru ya Mungu ya moto, enyi watumishi wa Mungu aliye hai. Mfalme anaona shuhudia Mungu wao kwa kuwa anaona matendo makubwa ambayo Mungu anawafanyizia. Bwana Yesu asifiwe. Maadui wanapotupiga vita, wanapotufanyizia vitu vibaya, wanajua kwamba tutaangamia, lakini Mungu anapotutoa pale, hata nikwambia utatoka na success ya kabambi na maadui zako watakufuata na wako wanauliza Mungu wako ni wa wapi? Wale walikuita kwa mchawi, walikuita kwa kahaba, watakufuata na watafuata Mungu wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme anasema Meshaki anaangalia Meshaki Abednego. Biblia inasema kwamba hata nywele zao hazikulungula, hata harufu ya moshi haikukuwa juu yao. Napenda sana na kitabu cha Isaya sura yake ya 43 mstari wake wa pili, ndio Isaya anaambia wana wa Israeli, Mungu atawapatia nguvu nyie, mtapita ndani ya moto na hamtalungula, mtapita ndani ya bahari na Hii moto wa tanuru isikie tu. Pasipo Mungu hauwezi weza. Kuna watu wanakuambiaga jehanamu na tutaizoea, tushazoea mateso. Hakuna mtu anayezoea moto. Chuma ya nguvu wakipenda waikate wanaitiaka moto, inayayuka na kuwa maji. Tengeneza maisha yako. Moto ni mkali sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mfalme alipoangalia Meshaki, Abednego na Shadraka wa kulungula, akasema kuanzia leo kila mtu ndani ya hii mji ambaye ataabudu Mungu mwingine asipokuwa Mungu wa Meshaki, Mungu wa Shadraka, Mungu wa Abednego, tutamkamata tumkatakata vipande na nyumba yake tunaifanya nini? Tunaifanya jalala. Bwana Yesu asifiwe. Kitu niko napenda niseme kwa maisha yako ni nini? Mtu yote yule ambaye atakuwa na miungu mbele yako ili wao waabudu miungu yake, mtu yote yule ambaye atapinga Mungu wa mbinguni aliyetuumba, siku ya leo Bwana ataamuru majeshi yake, wale ambao walichunga Meshaki, Shadraka na Abednego ndani ya tanuru ya moto, atakuchunga wewe na unashinda. Apre ushindi yako wanaabudu Mungu wako aliyekuumba. Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ama adui ambao walitupa Abednego walikufa juu ya nini? Walikia chonganisha Meshaki kwenye Meshaki ya kukua. Hata nikwambia kwamba maisha yako unapoangalia Mungu anakutenga na mtu, usisirike. Elewa kwamba kuna maneno Mungu alisikia yule mtu kwa kusema kwenye wao kukua. Mungu alikuwa pale lakini wao hukuwa pale. Chapa makofi na vigelegele. Haleluya. Mungu atubariki na bariki neno lake. Amen.